Wako umpe nguvu na busara nyingi za kuliongoza kanisa lako.
Kwa niaba ya serikali tunalishukuru sana Kanisa Anglican Tanzania na dayosisi zake zote kwa kuunga mkono juhudi za serikali katika kuwahudumia Watanzania. Hakika serikali na taasisi za dini ni wabia katika utoaji wa huduma za jamii. Naomba niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kushirikiana nanyi kwa kuweka mazingira stahiki ya kuziwezesha taasisi za dini kufanya kazi zake za kuwahudumia watu kiroho na kimwili kwa ufanisi. Serikali inapenda kuona taasisi zote za dini zinaongozwa kwa umakini, uadilifu na kuzingatia misingi ya nchi yetu ya umoja na amani iliyojengwa kwa miaka mingi. Kutokana na hilo, Mheshimiwa Rais aliipa ibada hii ya kumweka wakfu Baba Askofu Zephania Amos Ntuza umuhimu mkubwa, akitambua kwamba siku hii ya leo inaenda kuweka mwendelezo wa uongozi imara wa kanisa katika dayosisi hii ambayo imepitia katika kipindi ambacho hakikuwa na ushuhuda mzuri kwa kanisa katika nchi yetu, kwani kiligubikwa na migogoro na mivutano. Baba Askofu Zephania Amos Ntuza, Mheshimiwa Rais anakupongeza sana kwa kuwekwa kwako wakfu na kuwekwa kitini kuiongoza Dayosisi ya Victoria Nyanza. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tangu kuingia madarakani imechukua hatua mbalimbali na madhubuti za kuendelea kupambana na rushwa, ufisadi, utovu wa nidhamu na uadilifu kwa watumishi wa umma. Baba Askofu Ntuza umelisemea vizuri sana kwa kunukuu maandiko matakatifu. Serikali inaendelea na mikakati mbalimbali ya kuwaletea wananchi maendeleo na kusogeza huduma za afya, elimu, maji, umeme karibu na jamii. Na kama alivyoeleza katika hotuba yake alipolihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 22 mwezi Aprili 2021, dira na mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita itakuwa ni kudumisha mazuri ya awamu zilizopita, kuyaendeleza mema yaliyopo na kuleta mengine mapya. Kwa minajili hiyo, yale yote yaliyopangwa wakati mpendwa wetu hayati Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa awamu ya tano, akiwa hai, yatatekelezwa kwa ukamilifu katika awamu hii ya sita. Napenda niseme kwa uwazi kuwa serikali imechoshwa na migogoro ndani ya makanisa. Sisi kama serikali hatutarajii kuona au kusikia kanisa lina migogoro inayolifanya kuyumba na Wakristo kukosa muda wa kumwabudu Mungu wao kwa roho na kweli. Ingawa migogoro ni sehemu ya maisha ya jamii, lakini migogoro inayotokea makanisani na kuendelea kwa muda mrefu pasipo suluhu inawakatisha tamaa waumini, inarudisha nyuma imani zao na maendeleo yao ya mwili na roho. Ni rai yangu kuwa kanisa kama chombo cha Mungu lijitahidi sana kuzingatia taratibu zilizowekwa ili kushughulikia masuala yote muhimu na kuzuia migogoro ambayo haina tija kwa kanisa na inaweza kuvuruga upendo miongoni mwa waamini na hata amani ya taifa. Aidha, kama serikali hatutarajii kuendelea kusikia mtu ambaye aliingia katika wadhifa wa askofu akiwa na sifa njema, tena kwa kupigiwa kura, anatuhumiwa kwa ukosefu wa uadilifu, ufujaji wa mali za kanisa au kutofuata taratibu katika maamuzi yake. Tunaliomba kanisa kuwahubiria waamini wake wajiepushe na vitendo vya rushwa, ufisadi, ukosefu wa maadili Na uvunjifu wa amani. Serikali inatambua kuwa kanisa lina mchango mkubwa sana katika kuhimiza maadili mema na uadilifu. Ni imani yangu kuwa waamini wa dayosisi hii na Kanisa Anglican Tanzania wataendelea kushirikiana na serikali katika kuhakikisha tunapiga hatua za kimaendeleo katika nyanja zote. Na kwa kuhimiza hilo, hatuna budi kila mmoja wetu kufanya kazi kwa bidii. Asilani tusiendekeze uvivu na uzembe. Ni dhamira ya serikali hii kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda na ifikie uchumi wa kati wa kiwango cha juu, na kwa Kisukuma wanasema upper middle income country, mapema iwezekanavyo. Mheshimiwa Rais anawapongeza waamini wote wa Dayosisi ya Victoria Nyanza kwa kupata askofu. Lakini kwa namna ya pekee anawashukuru kwa kuendelea kuiombea nchi yetu, viongozi wake na wananchi wote. Mheshimiwa Rais amenituma niwaambie kwamba anafurahishwa sana na jinsi waamini wa Dayosisi ya Victoria Nyanza na wananchi wa mkoa mzima wa Mwanza mnavyojituma kufanya kazi kwa bidii na mnavyoendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kuhakikisha kila mwananchi wa Tanzania anapiga hatua kubwa ya kimaendeleo na kuinua ustawi wa taifa letu.
Wenye dhambi kumbukeni ya msalabani, ya msalabani.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.